Wengi huamka wanashangaa wafanye nini kujipatia mapato angalau kuwalisha wana wao. Ingawaje wengi wanajua tu kutafuta vibarua kujikimu, wachache wameamua kujiajiri. Huyu ni mmoja waliamua kujiajiri kutafuta mapato hata yawe madogo kupitia ushonaji na uuzaji vikapu kutumia plastiki iliyoshindika. Mambo mengi aliyojaribu maishani yalimwendea mrama na biashara nyingi alizotamani kuanzisha zilihitaji hela ambazo hakuwa nazo. Lakini hakudharau mwanzo mdogo. Kushona vikapu anavyouza kwa bei ya chini, akizingatia kwamba wengi wanaozinunua pia hawana hela.
Hizi ndogo nauza 50, hizo ziko juu nauza 100, zile kubwa nauza 350.
Alipata mafunzo haya kwa muda mchache na hajajuta kamwe. Eneo lake la kuchumia ni kwenye barabara ya Nairobi kwenda Mombasa, eneo la Masimba, na anasema kuwa mara nyingi hubahatika kupata agizo la vikapu vingi na humchukua masaa machache kutengeneza kikapu kimoja na takriban vikapu vitatu kwa siku.
Nilifunza huko Mbonzao. Anakuja tu anachukua 10, wengine 20, hata 50 wanachukua tu.
Anawahimiza Wakenya haswa akina mama kutodharau mwanzo wa biashara ndogo na kuwa wazingatie kutumia vipaji vyao na kujifunza mambo mapya watakayoweza kutekeleza na mikono yao, kwani itawasaidia haswa kwenye biashara ambazo hazina ushindani mkubwa.
Sasa nikishona vikapu na somesha watoto wangu, nasimamia nyumba yangu na kujisaidia kwenye merry-go-round zangu. Vibarua unaenda tu unapata 100, saa zingine unapata 200, lakini vikapu ukishona unapata mapato ya nyumba yako.
Damaris Kitavi, Undugu TV.